Halo, habari. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutujalia nafasi ya kuweza kukutana leo tena katika kuweza kutambua ya kwamba mchango unaopatikana kutokana na tiba asili katika kuboresha afya ya binadamu. Na kama ilivyo ada, sisi katika utaratibu wetu wa matibabu ambao tunahusika na matumizi ya vitu vya asili katika kuimarisha na kuboresha afya ya binadamu, ni lazima tuelewe what's the cause of the main problem. Sisi hatuhusiki na symptoms au dalili ambazo wewe ndugu ambaye unanitazama huwa unasumbuka nazo. Kwa hiyo ili kuweza kupata afya bora ni lazima utazame what's the main cause. Inside your body, sawa, kuna viungo maalum ambavyo vimeumbwa na seli. Sawa, vile viungo kazi yake ni kuendesha mifumo mbalimbali ndani ya mwili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo inapokuwa imefeli au inapokuwa na udhaifu, ina tabia ya kuonyesha baadhi ya dalili huku nje. Unaweza kuwa unajisikia sehemu fulani unaumwa, unajisikia hali fulani, unaharisha, unatapika, pressure imepanda, pressure inashuka, au sukari imepanda, sukari inashuka. You have to understand the main cause. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho sisi tumekiweza sana sana kukibobea katika utaratibu wetu wa tiba asili. Kwa hiyo hata tunapotumia mitishamba kwa ajili ya tiba, ni mitishamba ambayo inaenda kuaddress zile specific organ au vile viungo ambavyo vinahusika na kuondoa yale matatizo ambayo yako ndani, the main cause, yani kile kiini cha tatizo ambacho kipo ndani. It's very fun kuelewa mambo ya tiba asili jinsi yanavyoenda na jinsi gani Mungu ambavyo ameweka kila kitu katika mfumo sahihi. Na kutokana na hivyo, ningeomba nisiwapotezee muda, tuingie kwenye mada ya leo inayohusiana na tonsillitis, au kwa lugha ambayo inazoeleka na wengi kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaita mafindofindo, yani kuvimba hizi tezi ambazo ziko chini ya shingo hapa tunaita mafindofindo. Watu wengi sana wanapata hizi shida na kila mtu huwa ana claim sababu yake. Tumeona some few reasons. Kwa mfano, wengine, mimi nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa nasoma, baadhi ya wanafunzi walikuwa wanasema kwamba usipige mswaki kwenye shimo ukiwa umelitazama shimo la choo na ukiwa unatemea mle, wale bakteria wanaweza kuingia ndani na kusababisha ukapata mafindofindo. Wengine wana sababu ya kusema kwamba inasababishwa na unywaji wa maji baridi. Wengine wanasema ni kwamba ni takataka zinakuwa zimeganda kwenye eneo hili, au wengine wanasema kwamba sababu yake ni kwa sababu ya infection au bacteria. Now coming back to that, leo ningetaka tuangalie what's the main cause. Kwa kabla ya kwenda huko ni lazima tutambue hichi kiungo tunapozungumzia tonsil, sawa? Tonsils ni kiungo gani na kazi yake ni nini ndani ya mwili? Now tonsils ni kiungo ambacho kipo nyuma ya koromeo, sawa, throat, nyuma yake, ambacho ni size yake ni ndogo tu, kipo yani imegawanyika sehemu mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Kazi ya hichi kiungo ambacho kinaitwa tonsils, sawa, tonsil kazi yake pekee ni kuweza kuchukua matakataka, sawa. Yenyewe ina act kama kitu tunaita septic tank. Yani imagine nyumbani una choo alafu nje kunakuwa kuna tenki la kuwekea uchafu. Sasa mle ndani ya tenki kunakuwa kuna bacteria na kadhalika kwa ajili ya kumeng'enya zile taka pindi ambapo zinakuwa zimeingia ndani ya choo. Kwa hiyo ukishaelewa kwa namna hiyo kwamba tonsils kazi yake ni hiyo, kwa hiyo basi moja kwa moja tunarudi tunaanza kujiuliza, je, ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha mpaka haya mafindofindo, hii sehemu hii, hizi kwenye hizi tonsils ziweze kuvimba? Sasa tunajiuliza ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha. Na ukishaelewa kwamba hichi kitu kina act kama septic tank, it's part of the lymphatic system. Ninaposema lymphatic system lazima tuelewe kitu kimoja, jinsi ambavyo kama nilikuwa nimeelezea kwenye video zilizopita. When I speak about the lymphatic system, I mean mfumo wa taka au mfumo wa utoaji taka kwenye cells. Okay, let me show you something. Huu ndio mfumo wa lymphatic system, kwa sababu kazi yake ni kudrain au kutoa takataka ambazo zipo katikati ndani ya cells. Kwa hiyo whenever you have tonsillitis, unapokuwa na hili tatizo la tonsillitis, sawa, unapoona hii tezi inavimba, as we know, sawa, kuvimba kuji tu peke yake, kuna sababu ambayo inasababisha mpaka mtu huwa unavimba kila mara, hata wakati mwingine hupelekea watu wengine kwenda kufanyiwa operation na kuweza kuondolewa hayo mafindofindo, kwa sababu huwa anavimba kila muda na kutokujua sababu ni kitu gani. Au wakati mwingine anakuwa ameshatumia antibiotics kama penicillin V, lakini bila kupata suluhisho pekee. Anatumia leo, zinapata nafuu, anakaa kidogo, zinarudi tena. Now the same thing. Kwa hiyo you should be asking yourself what's the main cause, au ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka mtu anapata hizo tonsillitis. Now with that being said, tunatambua kwamba ndani ya zile tonsils ambazo zinapatikana sehemu hii nyuma ya koo hapa, sawa, ndani yake kuna bakteria.
Na kazi ya bakteria, as we know, sawa, bakteria sio kitu ambacho kinasababisha ugonjwa. Ila Mungu aliwaumba bakteria kwa ajili ya kuweza kumeng'enya matakataka ambayo yanapatikana ndani ya mwili na nje ya mwili. Yaani bakteria ndio wanaofanya decomposition process iweze kupatikana. Yaani kwa maana ya kwamba kitu kikifa hapo ambacho kina tissue kiweze kuoza. Yaani kwa maana ya kwamba kiweze kurudi kwenye ardhi. Na lakini ikitokea kwamba hicho kitu ni inorganic au wakati mwingine hakuna uwepo wa bakteria, basi viumbe vingekuwa viozi. Imagine majani, matakataka yanaanguka chini hayaozi, wanyama wanakufa hawaozi, binadamu wanazikwa lakini haozi. Dunia ingekuwaje? Ingekuwa ni chaos. Kwa hiyo bacterial action peke yake wana act kama catalyst kwa ajili ya kusababisha decomposition process au kuozesha baadhi ya mifumo au ku neutralize zile takataka, sawa, kuzipooza. Na tunafahamu kwamba hizi tonsils au septic tank, sawa, kama nilivyoonyesha katika mchoro uliopita, tunapozungumzia hizi lymph nodes, kama utaweza kuona hapa, unaona huu mfumo, lakini kuna vitu ambavyo vinapatikana hapa somewhere. Ukitazama vizuri unaona kama kuna vinundunundu somewhere, sawa, something kama ni viduara fulani vinapatikana kwenye maeneo haya. Sasa hivi vinundunundu kazi yake ndio vina act kama septic tank. Na tunapozungumzia kuvimba kwa tonsils ni kwamba as you know, septic tank ambazo zinapatikana kwenye sehemu hii ya koo hapa, kazi yake ni kudrain takataka ambazo zinatoka kichwani. Sawa, as we know kwamba mwili wako umeumbwa na cells. Now cells kazi yake ni kufanya cellular function, kazi zake maalum ambazo zimetengenezewa zifanye, lakini zikishafanya zile kazi na kupelekewa virutubisho kupitia mfumo wa damu, oxygen, virutubisho, minerals, vitamins na kadhalika, lazima ziweze kutoa taka. Sasa zile taka ambazo zinatolewa na zile cells tunaziita cellular waste kitaalamu. Na zile taka kitaalamu ukienda kupima pH yake, yani potential of hydrogen, unaweza kukuta takataka zile ni acidic au ni tindikali kwa lugha ya Kiswahili. Sasa kama ni tindikali, na tindikali yake kutokana na tafiti ambazo zimefanyika ni 3, ambayo ni very much corrosive, yani ni kali sana, au naweza ngasema inaweza kuunguza baadhi ya viungo na seli. Kwa hiyo inapoenda kukusanywa na huu mfumo wa cells kutoka kwenye kichwa, maeneo yote ya kichwa, kwenye sinus areas, labda inatolewa kwenye ubongo, sehemu zote hizi, kama jinsi ambavyo unaona mchoro umekuja mpaka kwenye eneo la kichwa hapa. Kwa hiyo kisha drain inakuja kwenye maeneo ya shingo. Sasa hapa kwenye maeneo ya shingo ndio unakutana na hizo lymph nodes pamoja na tonsils ambazo zipo nyuma ya koo. Kazi yake kama nilivyosema mwanzo, ndani kuna bakteria. Bakteria kazi yake ni kuneutralize au kupooza zile tindikali ambazo zina pH ya 3 ili ziweze kuwa pH ya 6. Na inapokuwa au kunapokuwepo na bacterial action, shughuli ya bakteria inapoendelea ndani ya lymph nodes, sawa, kuna kitu tunaita kama immune response huwa inatokea ndani ya mwili. Kwa yule mtu anaweza kapata a little bit of swelling, na wakati mwingine anaweza kapata kama some kind of fever, yani kama anapata homa wakati mwingine, kwa ajili ya kuweza kusaidia zile cells pia ziweze kuproduce vitu kama lysosomes, ni enzymes ambazo wanasaidia pia kuneutralize na kumeng'enya matakataka ndani ya mwili, yani ku speed up ile catabolic process iweze kuendelea. Despite that, sasa unapokuwa na zile dalili ndio inamsababishia mtu ana swell up, kwa sababu mwili uko katika hali ya kuweza kuondoa zile tindikali. Now what happens after that? Wewe unachukua jukumu la kwenda kuchukua antibiotic, na ukichukua antibiotic au ukiwa prescribed kutumia antibiotic kwa ajili ya kutuliza yale maumivu ili uweze kumeza labda hata mate au chakula ambacho unakiingiza, moja kwa moja zile antibiotics zinaenda kuua bakteria. Now what happens ni kwamba zile takataka zinaacha kumeng'enywa na zile dalili zinashuka, kwa sababu hakuna tena bacterial action inayofanyika ndani ya zile lymph nodes. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba zile takataka zinabaki pale and zinaendelea kwenda very deep inside the cells. Kwa hiyo good thing enough ni kwamba mwili wako unaweza kusynthesize au kutengeneza bakteria wengine baada ya muda fulani. Kwa unapokuwa umetumia dawa za antibiotics zimeisha nguvu na zile taka zimeshakaa pale na zimesambaa kwenda maeneo mengine ya mwili, moja kwa moja mwili wako unaingia, kwa sababu ya enzymes ambao wako ndani ya mwili na unaopata kupitia vyakula, mwili wako una synthesize, unatengeneza bakteria wapya ndani ya zile tonsils na lymph nodes ambazo ziko maeneo haya ya koo. Kwa hiyo what happens ni kwamba wakishatengenezwa wale bakteria wakiwepo wa kutosha, ile process inarudia upya. Ndipo maana unaweza ukaona kwamba umetumia dawa leo kwa ajili ya tonsillitis, baada ya siku mbili tatu ukapata nafuu. Ni kwa sababu bakteria wamekufa, hakuna bacterial action, yani bakteria kwa ajili ya kumeng'enya zile takataka. Imagine kwenye shimo lako la choo you have bacteria, kazi yao ni kumeng'enya zile taka. Sasa wewe ukaenda kumwaga dawa kwa uwa wale bakteria, inamaanisha zile taka hazitaoza. As we know, kama takataka haziozi, what do you think will happen? Kile choo kitajaa haraka kwa sababu takataka Haziozi. Because the same thing happens hapa. Unapotumia dawa unawaua wale bacteria. After killing those bacteria, your body takes some time kwa ajili ya kuneutralize ile side effect ya sulfur drugs ambazo ni hizo penicillin labda umetumia au any kind of non-steroidal anti-inflammatory drugs nyingine ambazo umetumia kwa ajili ya kuweza kuua wale bacteria. Now after that, oh, what follows ni kwamba mwili wako utasynthesize, utatengeneza bacteria wengine. Kishatengeneza wengine, wale bacteria wataanza process upya ya kumeng'enya zile taka. Na wakianza zile process upya, zile dalili zinarudi moja kwa moja. Kwa hiyo what you think ni kwamba the only way you can help yourself unapokuwa na matatizo ya kuvimba hizi tonsils, tunaita tonsillitis, sawa, moja kwa moja you have to clean up your septic tanks au hizi lymph nodes hapa. Na namna gani ya kusafisha ndipo ambapo nataka sasa tupaangalie ili tuweze kuona ni namna gani njia asili inaweza kumsaidia mtu kuweza kusafisha hizi lymph nodes kwa ndani, sio kwa nje au kupitia kusukua hapo, kusukutua, hapana. Nataka nikupe njia bora ambayo itakusaidia usiweze kupata haya matatizo na wala usije ukaangukia kwenye jopo la kwenda kutolewa hizi, kwa sababu utapata dalili mbalimbali ambazo sio nzuri. Now, as I said before, ni lazima tuangalie what's the main cause, sawa, ili kuweza kujisaidia haya matatizo ya tonsillitis kama tulivyoona hapo mwanzo kwamba bacteria wanakuwepo ndani ya zile tonsils, ndani mle kazi yao ni kumeng'enya au kuzipooza tindikali au uchafu ambao ni tindikali ambao unatokana na cells ambazo zipo upande wa juu kwenye sinus areas hapa, kwenye kichwa, kwenye ubongo na sehemu zote, hata kwenye fuvu la kichwa pia, kwa sababu tunajua limeumbwa na cells, na cells za mifupa zinaitwa osteoblasts na osteoclasts. Zote hizi kazi yake zinalishwa na mfumo wa damu, lakini lazima zitoe taka. Sasa zile taka ambazo tunaziita ni cellular waste lazima ziende kumeng'enywa na bacteria ambao wapo ndani ya septic tank za mwili ambazo tunaziita ni lymph nodes kitaalamu. Sawa, sasa inapotokea kwamba umetumia baadhi ya madawa labda kwa ajili ukifikiri ni ugonjwa, zile dawa zinaenda kuua bakteria. Bakteria ambao ni muhimu sana ndani ya mwili kwa ajili ya kuweza kusaidia kumeng'enya zile taka, kuzibadilisha pH yake kutoka 3 ziweze kuwa 6, kitu ambacho kinaweza kuwa filtered out na figo zako ndani ya mwili. Sasa tunafahamu kwamba kama bacteria they are acting on those acids ambazo zipo ndani, zinaletwa ndani ya zile septic tank kama uchafu, kama taka, sawa? Ndio tunafahamu kwamba tindikali zinapokuwa zimekaa sehemu yote na zinakuwa acted upon, moja kwa moja zina cause swelling. Ndio maana kitaalamu tunaita tonsillitis. Na nilishasema kwamba kitu chochote ambacho kina suffix mwishoni ya itis kitaalamu kutokana na watafiti wanaita ni inflammation. Na tukitohoa au tukileta maana ya inflammation kutokana na mambo ya tiba asili tunasema kwamba it's a natural body's response to acidity. Sawa, yani kwamba mwili wako una react kutokana kwa kuwepo na tindikali nyingi. Kwa sababu ile kuwepo kwa tindikali nyingi kwa mara moja kwenye zile tonsillitis inasababisha mwili unatengeneza kama buffering system, yani system nzima kwa ajili ya kuweza kuzuia zile tindikali zisilete madhara kwenye seli ambazo zipo karibu. Ndipo ambapo unaona ile swelling inatokea, pain, maumivu makali na kuwepo ni kwa sababu ya zile tindikali. Tindikali zinaunguza. As we know that wakati mwingine kama ungekuwa ni kwa ndani ungekuwa unatazama kile kiungo ambacho hizo tonsils zingekuwa zimebadilika rangi na kuwa nyekundu, yani kwa maana kwamba ziko katika hali fulani ya kuteseka na lile joto au kule kuungua kwa zile tindikali ambazo tunafahamu kwamba tindikali tabia yake ni kuunguza, they are very corrosive. Now with that being said, sasa tuangalie what's the main cause. Kama ilivyo ada, sisi watu wa tiba asili lazima tuende kwenye kiini, the main cause. Now fixing the main cause inaweza kusababishia wewe ukapata afya bora, ikaimarika na kuweza kuondokana na haya matatizo. Na tunafahamu hapa kuna vitu vitatu tutavizungumzia. Na kitu cha kwanza ambacho huwa kinasababisha mpaka watu wengi wanapata matatizo haya, mara nyingi hata watoto wanapata zile mumps, wanavimba huku chini, wanakuwa wamevimba. Wakati mwingine hata watu wazima pia huwa wanapata, na wakati wengine wanapata kila mara na kuwasababishia kwamba the only remedy ni kwenda kuzitoa. Sawa, nitakupa madhara ya kwenda kuzitoa hizi, au kabla tujazungumzia what's the main cause, hem tuangalie ni madhara gani ambayo unayapata ukiondoa hizi tonsils hapa. Umeenda kufanyia operation ukaziondoa. Sasa as we know in this area, kama tulivyoona kwenye mfumo wa lymphatic system, ukitazama vizuri hapa kwenye shingo hapa utaona kuna vinundunundu hivi. Hata kama ukienda kufanya research zaidi utaona on this area kuna vinundunundu ambao tunaita lymph nodes. Sawa, sasa kazi ya hizi lymph nodes ambazo zipo hapa kwenye shingo, sawa, ni kudrain uchafu, yani ni kama septic tanks ambazo Mungu alituumbia miili yetu ya asili kwa ajili ya kuweza kudrain au kushusha takataka, kuzichuja takataka zote ambazo zipo kwenye cells kuzunguka kichwa, from the sinus areas, your eyes, ubongo, on this area part, nerves zote ambazo zipo kwenye kichwa zote ni cells, zinalishwa na mfumo wa damu, lakini lazima zitoe taka. Na mfumo wa taka ambao unahusika Na kuzikusanya hizi cellular waste, hizi takataka zote za seli, ni mfumo ambao unaitwa lymphatic system, tunaita mfumo wa taka ndani ya mwili. Kwa hiyo ikitokea umezitoa hizi, no, what will happen? Ni sawa sawa na nyumbani kwako, imagine una choo and then kama una choo na kule nje lazima uwe na tenki. Hiyo ni utaratibu wa kila nyumba ambao kina choo. Hasa after that, imagine kwamba tunapoondoa hizi lymph nodes hapa ni sawa sawa na nyumbani kwako, choo bado kipo na unaendelea kukitumia, lakini kule kwenye septic tank umeziba na upatumii au umeliondoa, umelifukia. Sasa what will happen? Sasa imagine kwenye septic tank umepaziba hakutumiki, lakini huku kwenye choo bado unaendelea kwenda kutupa taka. Now what I mean ni kwamba ndani ya mwili unapoenda kuziondoa hizi, umeondoa septic tank za mwili. Now what happens ni kwamba ubongo, yani zile cells zote ambazo zipo on this area part kwenye ubongo, macho, pua, mdomo, ulimi, everything around here vinakuwa filtered out na takataka zake zinaingizwa kwenye hizi lymph nodes ambazo ziko around hapa pamoja na tonsils. Sasa unapoziondoa, you are taking out the lymph nodes, lakini pamoja unaondoa na hizi tonsils ambazo ndani yake kuna bakteria kwa ajili ya kumeng'enya hizo takataka. What will happen ni vitu kama vifuatavyo. Kwa sababu hizi cells zinaendelea kutoa taka, utaanza kupata dalili za stiff neck, shingo itaanza kukaza, utakuwa unapata matatizo ya shingo, unaweza ukapata glaucoma kwa sababu unakuwa kuna lymphatic pressure kwenye macho. Okay, despite that unaweza ukapata hata cataract, ile cloudiness inayokuja kwa sababu ya lymphatic stagnation. Haziwezi kushuka zile takataka na kuanza kumeng'enywa. Unaweza ukapata memory loss kwa sababu as you remember your cells especially kwenye viungo kama amygdala na fornix vinavyohusika na memory issues. Kwa watu ambao wanapata mambo ya amnesia lazima wafahamu hivyo viungo pia na prefrontal cortex kwenye ubongo, utaanza kupata shida ya kumbukumbu. Sasa hizo zote ni kwa sababu ni cells zinakuwa zinalishwa, yes, lakini zinatoa taka, lakini kwa bahati mbaya zile taka hazina sehemu ya kwenda. Sasa wewe ni sawa sawa na nyumbani kwako septic tank haipo, lakini bado unachumia choo, unaenda kwenye haja ndogo, unaenda haja kubwa. What do you think will happen? Unafahamu kwamba kabisa ita blow back. Sasa iki blow back kwenye mazingira ya huku nje tunaita pollution, lakini inside the body that's what we call diseases. Sasa utaanza kuona unaanza kupata matatizo tofauti tofauti, unaanza kupata stiff neck, shingo inaanza kukaza, unaanza kupata glaucoma, unapata cataract, unapata memory loss issues, unapata sinus congestion issues. Kama tunavyofahamu kuna sinus area, kuna air holes ambazo Mungu ametuumbia kutokana na fuvu lilivyo, ziko kama nne upande huu na huku ziko nne na hapa juu zipo mbili. Hapa ya kwanza inaitwa sphenoid mammillary, alafu kuna sphenoid mammillary na sphenoid. Sawa, na nyingine moja nimeisahau jina lake, lakini the same applies. Huku ziko nne, huku ziko nne, hapa juu zipo mbili. Kwa hiyo hizi zote zinaanza kuwa congested na kuanza kuattract bacteria na baadhi ya vijidudu kama viruses na kadhalika. Na wakija pale wakikuta tindikali, as we know, tindikali ni mazingira conducive sana kwa virusi, bacteria kuweza kuzaliana. Sawa, kwa hiyo hii inaweza kusababisha ukapata subtypes of other types of infection, ukapata sinusitis na kadhalika. Kwa hiyo you don't want to do that. Kwa hiyo unapopata any kind of swelling, lazima utambue what's the main cause, kitu gani kimesababisha, na uweze kufix your main cause ili uweze kuondokana na haya madhara. Na tuangalie namna gani unaweza ukatambua what's the main cause ya mtu kupata tonsillitis. Now as I said before, kitu chochote kinachoishia na itis, hiyo suffix, sawa, maana yake ni inflammation. Now kama ni inflammation, we know that kuna kiungo ndani ya mwili ambacho kinahusika na kupambana na tindikali au inflammation ndani ya mwili. Now ni tezi zako za adrenaline ambazo zinalala juu ya figo. Now hizi tezi za adrenaline zimegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna upande wa nje unaitwa adrenal cortex na upande wa ndani unaitwa adrenal medulla. Hasa what happens hapa ni kwamba kwenye adrenal cortex kunakuwa kunashindwa kutengeneza kitu kinaitwa steroid type anti-inflammatories, ambazo hivi ni viambata ambavyo vinasaidia sana sana kupambana na inflammation ndani ya mwili. Yaani kwa maana ya kwamba sehemu yote ambapo tindikali zitajirundika, hizi steroids sawa zinaenda pale kwa ajili ya kwenda kupooza, sawa, kuneutralize, ndio maana zinaitwa anti-inflammatories, ni steroids. Now the same thing kama prednisone na kadhalika au cortisone. Now the same thing ndani ya ile adrenal, kwenye adrenal medulla, kazi yake ni kuzalisha kitu kinaitwa neurotransmitters au baadhi ya hormones. Sasa hapa tunataka tuzungumzie hizi neurotransmitters kama aldosterone. Hasa neurotransmitters ambazo zinazalishwa ndani ya hii adrenal medulla, kazi yake ni kucontrol mfumo unaitwa autonomic nervous system. Now inapotokea kwamba hizi takataka haziwezi kuchujwa, hizi tindikali hazitoki kupitia huu mfumo wa lymphatic system, hapo unaenda kuzitupa takataka zake kwenye figo kwa ajili ya kufanya filtration, kwa utakuta moja kwa moja ni kwamba figo yako inashindwa kufanya kazi. Now tunaposema autonomic nervous system, huu mfumo unahusika na kucontrol mifumo yote ya kiotomatiki ndani ya mwili. Na mifumo ya kiotomatiki ndani ya mwili tunaifahamu: upumuaji, mapigo ya moyo, Kupata haja pia ni mfumo upo, ni mfumo ambao ni ya kiautomatic ambao mimi na wewe mpaka mwili umalize kuchakata, kumeng'enya, kufyonza na kadhalika na kutumia, ndipo takataka zinatoka nje, kama mifumo yako ni mizima na iko imara na ina uzuri wake katika ufanyaji wa kazi. Na ikitokea kwamba autonomic nervous system, yani tezi zako za adrenaline haziwezi kuzalisha neurotransmitters, autonomic nervous system itakuwa down. Now ikiwa down, mifumo yote ya kutolea taka sasa kwenye upande wa haja kubwa ambako tuna deal na utumbo na upande wa haja ndogo tuna deal na figo. Sawa, utakuta moja kwa moja figo zako haziwezi kufanya filtration ya zile tindikali ambazo zinakuwa zimekusanywa from the cells kupitia huu mfumo wa lymphatic system. Kwa utakuta moja kwa moja zile takataka zinabaki ndani, zina blow back. Sasa ziki blow back, and that's a problem. Sasa ile blow back ndio inayosababisha wakati mwingine unapata swelling. Sawa, unaweza ukatengeneza even some different types of tumors na kadhalika. Kwa hiyo the first case hapa ni kufix tezi zako za adrenaline. Sasa sisi tuna lymphatic, tuna adrenal formula ambayo ni ya mitishamba, tumeichanganya kitaalamu, mitishamba kutoka Tanzania ambayo tumeifanyia tafiti kutokana na maelezo mbalimbali ya wataalamu ambao tumeshirikiana nao kwa ajili ya kuweza kukusaidia kuhuisha hizi tezi za adrenaline katika mifumo yote ya upande wa ndani na upande wa nje. Kuna mimea kama licorice root tumetumia mmea kama astragalus na kadhalika kwa ajili ya kuweza kuhuisha tezi hizi za adrenaline, yani pamoja na hiyo kwenye hiyo formula ambayo ninakwambia. Then baada ya hapo kuna formula nyingine tunaita kidney and bladder formula. Kama figo zako haziwezi kuchuja, basi lazima tukupe formula maalum ambayo tunaita ni kidney and bladder formula kwa ajili ya kuweza ku clean up hizi figo hizi ziweze kuchuja zile tindikali ziweze kutoka nje. And then after that what you should do ni kwenda kushughulikia mfumo wako wa lymphatic system. Huu mfumo hapa. Sasa huu mfumo kuna formula yake maalum pia unaweza tukakupa kwa ajili ya kuweza kutumia ili kuongeza lymphatic flow. As we know kwamba huu mfumo hauna kiungo maalum cha kuweza kusukuma kile kimiminika chake. Kwenye mfumo wa damu tunategemea mapafu na moyo, sawa, ili kuwepo na blood circulation, lakini lymphatic circulation inategemea sana either deep breathing, mazoezi ya kupumua, kuingiza hewa nyingi na kutoa. Kama sio hivyo basi mazoezi, aidha kukimbia, kuogelea, kutembea na kadhalika. Ile contraction na expansion, kutanuka na kusinyaa kwa misuli ndio ina press huu mfumo wa lymphatic system ili kimiminika chake kile kiweze kumove na kwenda kwenye maeneo ambayo yanatakiwa kuzisogeza zile takataka ziweze kuingia kwenye lymph nodes kwa ajili ya kwenda kumeng'enywa na kwenda kuzitoa kupitia mfumo wa figo, yani kwa maana ya kwamba kuchujwa. Sasa inapotokea figo haziwezi kufanya hiyo kazi, utakuta kwamba zile takataka zinabaki ndani. Now you don't wanna keep waste inside your body. Now tunafahamu kwamba chochote ambacho ni takataka, hata nyumbani ukishakula matakataka yamejaa ndani au kwenye eneo lako la nyumba, mara nyingi huwa tunayakusanya, tunayachoma moto, au kama sio hivyo tunapiga simu, gari la matakataka linakuja kukusanya, linaenda kutupa sehemu sahihi. Sasa huwezi ukakabaki na matakataka. Ukibaki na matakataka ndani, that's where you get this system. Sasa utaanza kuona backing up area kwenye haya maeneo ya tonsillitis na lymph nodes ambazo ziko hapa. Sasa ukienda kwenye kufanyiwa operation, basi utapata symptoms kama hizo nilizokuambia, stiff neck na kadhalika. Utafix the problem, hiyo symptom ya kupata maumivu, lakini you are not dealing with the main cause, kwa sababu the main cause ni tezi za adrenaline haziwezi kuproduce hizo steroids. Ni kwa sababu tezi za adrenaline hazina uwezo wa kutengeneza hivi vitu tunaita steroid type anti-inflammatories kwa upande wa nje, na kwa ndani haziwezi kutengeneza hizi neurotransmitters kwa ajili ya kupower up mfumo wa autonomic nervous system kuweza kupeleka energy au nishati inayotakiwa kwenye mifumo ambayo ni ya kiautomatic ya kuweza kutoa taka. Kwa mfano kama mfumo wa kutolea taka kama haja kubwa kama utumbo, lakini kwenye haja ndogo ambako ndiko tunakotoa cellular acids ambazo zinachujwa kupitia mfumo wa figo, zinatoka kupitia njia ya mkojo, tunadili na figo. Sasa figo zinafanya kazi kwa kutegemea hii nishati inayozalishwa kutokana na mfumo huu wa neva ambao unaitwa autonomic nervous system, ambapo anategemea chakula chake au viambata ambavyo vinatia nguvu, sawa, kusababisha mfumo ufanye kazi, ambao vinaitwa neurotransmitters, vinazalishwa kwenye adrenal medulla. Sawa, kwa hiyo tezi za adrenaline zina umuhimu sana katika kusaidia kuondoa haya madhara ya tonsillitis ambayo yanakusababishia kuvimba kwa au kupata haya uvimbe unaoitwa mafindofindo au tonsils, kama jinsi ambavyo tumezoea kuzungumzia ugonjwa. Hasa after that you have to go after your lymphatic system. Mfumo huu kama nilivyosema, ili kuweka hydration, sawa, na kuweza kuziondoa hizi tindikali ziweze kutoka moja kwa moja, you have to change your diet. Ndio maana tunamshauri mtu anayetumia, sawa, anayepata matatizo abadilishe na kuanza kula matunda. You can make some juices, sawa. Tengeneza juices ambazo matunda ambayo tunayaita ni tindikali, tunaita ni acid fruits. Sio kwa maana ya kwamba ni tindikali inaunguza, Tunafahamu yakishaingia ndani, yakishameng'enywa, yanaacha alkaline reaction kutokana na kitu kinaitwa potential renal acid load na biological transmutation ambayo inafanyika kwenye ini. Kwa hiyo what you should do ni kwamba ukiwa unatengeneza juisi za machungwa most of your time asubuhi, achana na chai, achana na any kind of stimulant coffees na vitu vyovyote vile ambavyo vina stimulate mwili, sawa, na kuleta adrenal jolt. Nenda kwa moja kwa moja kwenye matunda ambayo yanasaidia kuhydrate. Matunda kama machungwa, unaweza kutumia juisi za malimao au maji yenye limao, unaweza kutumia zabibu, sawa. Hizi zabibu ambazo tunaita ni white grapes, zinapatikana Dodoma, au kwa lugha nyingine zile za kijani, au hata wakati mwingine unaweza kutumia juisi ya nanasi. Kwa hiyo vitu vyote hivi vitakusababishia kuanza kudetoxify na kuanza kusafisha huu mfumo wako wa taka unaitwa lymphatic system, kuweka hydration. Yani maana yake kile kimiminika chake kisiwe kizito na kuweza kusababisha constipation around the cells. Tunafahamu kwamba kati ya seli moja na nyingine kuna nafasi, kitaalamu tunaziita interstitial spaces. Sasa hizi nafasi ndipo ambapo hichi kimiminika huwa kinaganda. Sasa kinaganda kwa sababu gani? Tunafahamu tindikali zina tabia ya kusababisha vitu visolidify, sawa, au kusababisha vitu vinaitwa dehydration, kukausha. Ndio maana watu wanaopata hii tonsillitis koo huwa linakuwa kavu. Sasa tunafahamu, as I said, tabia za tindikali hata wewe mwenyewe ukiweza kuzifuatilia lazima ufahamu tabia za tindikali ni kusababisha kitu kinaitwa cationic state. Sawa, cationic state kitaalamu husababisha kitu kinaitwa agglomeration au solidification. Vitu vinaanza kuganda, ndio makamasi wakati mwingine anaweza kaganda. Unakula vyakula vya wanga vinazalisha makamasi ambayo kitaalamu tunaita glycoprotein acid, yanaganda ndani ya mifumo ya mwili especially around the cells. Na nilikuwa na mchoro hapa ningeweza kuwaonyesha what I mean ninapozungumzia around the cells, lakini probably nitawaonyesha next time. Oh yeah, huu hapa. Kwamba as we know kwamba in between cells hizi spaces tunaziita interstitial spaces kitaalamu. Kwa hiyo hizi types of fluids, damu na hiyo lymphatic fluids zina revolve kuzunguka cells. Sawa, kazi yake ni kuzunguka kwenye hizi nafasi. Hasa damu yenyewe inapeleka nutrition, lakini lymphatic fluid ni kutoa taka, lakini tindikali ambazo zinatolewa na cells na kama haziwi filtered out kupitia mfumo wa figo inasababisha hichi kimiminika kuanza kuingia kwenye cationic state, kuanza kuganda, solidification. Sawa, na wakati mwingine husababisha dehydration, sawa, kukausha. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaopata tonsillitis au mafindofindo wanapataga sore throat, sawa, yani kwa maana ya kwamba koo inakuwa kavu, ni kwa sababu ya hizo tindikali. Now what you should do, fix tezi za adrenaline. Tuna adrenal formula, sawa, ni mitishamba mizuri, haina side effect yoyote. Number 2, go for your kidneys, hakikisha figo zako zinachuja taka. Ili kuweza kujua figo zako zinachuja taka kiasi gani, ukipima pH ya mkojo wa asubuhi utakuta huko 6.2 to 6.8. Sijamaanisha mkojo wa mchana au jioni, hapana. Your first urine, mkojo wako wa asubuhi kabisa, ukienda na kwenda kufanyiwa urine test utakuta pH iko 6.2 to 6.8. Ukikuta above iko kwenye 7 point something kwenda mbele, ambayo ni alkaline. That tells you kwamba kuna a lot of mucus imeziba kwenye nephrons na huwezi ukaanza kufilter, au kwenye kidney cortex, especially kwenye upande wa nje wa figo. Sawa, kwa hiyo unaweza ukaanza kupata madhara kwa namna hiyo. Kwa hiyo fix this problem ili uweze kuondokana na haya matatizo ya tonsillitis, kwa sababu yanatesa, yanaumiza. Kwa hiyo the only way ni kubadilisha mfumo wako wa kula. Go on fruit diet. Humans were made kula matunda. As I said, vyakula vingine were not designed for us. Kwa mfano walaji wa nyama, tunafahamu kwamba nyama ni stimulant. Now being a stimulant, watu wengi huwa wanaipendelea sana kutumia kwenye vyakula. Now I want to show you something hapa. Nilishaonyesha kupitia video zilizopita kwamba ukiangalia mnyama aliyeumbiwa kula, ukiangalia structure tu ya formation ya utumbo ambao ameumbiwa simba ambaye ndiye anatakiwa kula nyama. Kwanza tunafahamu simba anapokula nyama analala zaidi ya masaa 18 mpaka 21. Lakini wewe binadamu unakula nyama unalala masaa mangapi? Unalala masaa 5, 4, hata kama unasema unalala masaa 8, still bado zile poison ambazo zinatokana na nyama kama glucogenic acid, ketogenic acid, sulfuric acid, ammoniums au purines, vitu kama hivyo vinabaki ndani kwa sababu ni tindikali zinaanza kudamage cells. Ndipo maana kwenye research tofauti tofauti wameclaim kwamba moja kwa moja nyama ndicho kisababishi kikuu cha kupata kansa ya utumbo, bowel cancer. Now achana na kula nyama. Hata ukiangalia structure, huyu ni binadamu, angalia utumbo wake. Now binadamu, digestion process ya binadamu ni acidic, lakini digestion process ya simba ndani ya tumbo ni alkaline. Angalia utumbo wake jinsi ulivyo, ni mpana alafu ni mfupi. Lakini binadamu utumbo wake ni mdogo kwa ajili ya absorption na ni mrefu sana. Kwa unapokuwa umekula nyama na nyama inakaa humu ndani, it takes a lot of process, inachukua zaidi ya masaa 36 ili kuwa digested. Inakaa muda mrefu, inaanza kuoza. Ikianza kuoza, as we know, anything kinachooza kinaanza kuproduce acids. Hizi acids and gases na vitu kama hivyo, vitu ambavyo mwili hauwezi kuhandle. Kwa hiyo unaanza kujiharibia, seli zako zinaanza kuharibika moja kwa moja, cells zinaanza kuwa mutated.
Kansa na vitu kama hivyo vinaweza kuanza kutokea baadaye, kisukari na nini, cells zinaharibika, everything. Yani it's about the cells, cells zinaanza kuwa dormant, zinaanza kuharibika na kadhalika. Kwa hiyo inaweza kuletea madhara makubwa, ukaanza kutafuta solution ambayo na wajanja wengi pia wakakuchezea, kwa sababu you don't understand what's the main cause. Afya, it's very simple. You wanna be healthy, rudi kwenye utaratibu wa kula matunda. More than 80% of your diet has to be fruits. Kama wewe ni kijana, tumia na little bit of vegetables kwa ajili ya amino acids. Kwa wazee, uende kwenye high fruit diet. Unataka kuishi maisha marefu, unataka kuishi vizuri, uzee wako umalize bila prostate issues au matatizo ya kansa ya uzazi na kadhalika kwa wanawake, na matatizo mengine kama estrogen dominance sijui au hormonal imbalance, unapata hot flashes, matatizo yanayotokana na menopause na kadhalika, nenda kwenye high fruit diet. That's how you're going to help yourself. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0686 18 30 00. Napatikana Green Acres House karibia na Victoria. Karibu sana.